Sawa. Asanteni sana. Kwa majina kamili naitwa Enock Odhiambo, mjumbe mtarajiwa eneo bunge la Embakasi East. Kuanzia sasa wakati ushafika ambaye tunataka kupatia kiongozi wetu Mheshimiwa Babu Owino promotion. Babu Owino tushamwangalia, ni mtu ambaye ametoshea kiti kubwa, na hii Embakasi East tunavyoijua ishakuwa ndogo kwake. Sasa tunataka Babu Owino atusaidie kutoa Sakaja pale juu, na akishaenda pale juu anaacha kijana mdogo hapa Embakasi East ambaye amesimama mbele yenu siku ya leo. Embakasi East iko na historia nzuri sana, kwa maana tukiangalia jinsi inavyoendeshwa, Babu Owino amefanya kazi ya maana sana, na mimi kama Gen Z singependelea tupatie mtu mwingine akuje haribu ile kazi nzuri ambayo Babu Owino ameanza. Tumeona basari wanapeana mtoto kwa mtoto. Tumeona mabarabara zetu Embakasi East ni nzuri, na mimi singependelea, mimi ni mfuasi wa Babu, singependelea Babu aende huko juu alafu huko Embakasi East kukuje kuharibike, hakutawezekana hivyo. Ndiposa mimi nikajitokeleza, kijana shupavu. Tumesoma vile Babu amesoma na tumejua historia ya Embakasi East. Ili ufanye kazi nzuri lazima ukuwe na elimu ya kutosha, na jinsi tunavyojua ndume wawili ama fahari wawili hawawezi kaa jiji moja, zizi moja. Babu Owino, sasa wewe tushakupea kile kipaumbele, toka Embakasi East end toe Sakaja, pigana na Sakaja, fanya hapo tamoja, alafu uende upiganie presidency. Hapo tutakusupport. Na wewe jinsi ambavyo uliahidi vijana kuwa utatusupport, tunataka tu maombi yako na hiyo kura yako na ile support ambayo unaweza tupea kuchukua hii kiti na tupeleke Embakasi East to the next level. It is possible with the youth, na tushaamua sisi kama vijana kutoka hapa tunataka kutembea safari moja. Tunataka tupeleke Embakasi East to the next level. Maneno ya insecurity hapa Embakasi East lazima tuguzie vizuri sana. Basari kwa watoto lazima tuongeze, ile ambayo Babu alikuwa anafanya tutaongeza. Mabarabara zetu katika hii eneo bunge lazima tuhakikishe kuwa kazi inafanyika hapa Embakasi East. Na mimi pia nikishamaliza hizo term zangu mbili, tutaenda tufanye na Babu huko mbele, yeye akuwe president, mimi nikuwe deputy president, alafu nchi ichukue mkondo mpya. Kila ile adui ambayo tuko nayo katika hii nchi ni ubinafsi na corruption ambayo tunaona, na hii corruption kumaliza, tunaanza hapa 2032 tukiwa na Babu kama nikiwa na Babu kama running mate wake. Tunataka watu wote ambao walikuwa kwa regime ya Moi waende nyumbani. Kenya must take a new shape. And the great people of Embakasi East, mimi nataka kuhakikisha ya kwamba mimi ndio kiongozi ambaye anaenda kuwapeleka mbele. Because I'm a close follower of Babu and I'm a close friend of Babu. Kile ambacho Babu amefanya ndio naenda kufanya hapo kwa hapo, tunaenda kufuata nyayo ya Babu Owino. Watoto wetu lazima waendelee kupata elimu ya kutosha. Barabara zetu, insecurity hapa Embakasi East lazima tuisongeze mbele. Sasa Mheshimiwa Babu Owino, hii nyumba ishakuwa ndogo. Boma ikishakuwa ndogo, kijana mkubwa anatoka kwanza, anaacha mdogo nyuma, ama namna gani? Na mimi akishaniacha hapa nyuma, nitahakikisha kuwa hii boma imelindwa vizuri. Hatutaki wale wengine ambao wanakuja kutudanganya hapa tena. It's now time for Gen Zs to take control of this country, and I'm here to take it to the next level without any fear of contradiction. We have to take this great place to the next place. And Embakasi East is now my business as the incoming MP. Babu has done his best, and there's no one to be compared to him. I want to ensure that I'm going to do my very best such that When coming 2032, you will come to judge who is going to take the next place. Gen Z must be given platform, and we are going there as people who want to work for the people of Embakasi East. Personally mimi naenda hapo kuhakikisha kuwa maneno ambayo inafanyika huku ni maneno ambayo iko na mwelekeo. Hatujui ni nani anakuja tena, lakini ule ambaye anakuja kufika hapa Embakasi East lazima ujue ticket ya kuingia Embakasi East, a minimum of a degree is a qualification. Lazima kuwe na degree moja. Hapo ndio tutaanza kuongea kwa table moja. So whoever is intending to take Embakasi East to the next level, lazima kuje hapa na uconvince hawa watu wote kuwa you have got great plans other than me. And it will take you a whole century. So I hereby advise all those people who are interested, at least take your time and let us be in a negotiating table in the next 10 years. 2027 nawaomba wachaneni nayo, kwa sababu watu wa Embakasi East washaamua Embakasi East inabaki na Gen Z ambaye anaenda kufanya kazi nzuri ile ambayo imekuwa ikifanyika hapa. Nikimalizia, natoa wito kwa wanarika na wamama na wazee ambayo wanakaa hapa. Bila nyinyi sitaweza kuendeleza ile kazi ambayo Babu Owino anafanya. Bila nyinyi sitaweza kukuwa mbunge wa hii eneo bunge. Kwa hivyo nawaomba kwa unyenyekevu na kwa heshima ya kipekee, unganeni huyu kijana mbele yenu, kwa majina anaitwa Enock Odhiambo, so that tupeleke hii eneo bunge to the next level. Tusiache watu wakuje watuharibie katika hii eneo bunge. Asanteni sana. Mheshimiwa, inakuja.